Hamisa na ni moja kati ya watu ambao pia wamehudhuria leo huba ya Clouds. Mama, kwanza hongera kwa siku ya leo.
Asante sana.
Huu ni mjumuiko wa kina wanawake, labda pengine siku ya leo ungeizungumziaje baada ya kupata invitation kutoka kupitia Clouds?
Nimefurahi sana kukaribishwa, nimeona kama ni wa Clouds imenitambua kama mama pia kama mwanamke, nimefurahi sana, nimefarijika.
Okay.
Umekuja peke yako, tungetarajia tungemwona Mama Fantasy pia umeongozana naye.
Mama Fantasy siishi naye tena, saizi ni mke wa mtu, nilishamuozesha nyote mnajua. So siishi naye tena.
Kwa permission inatoka sehemu nyingine.
Yeah.
Sawa. Kitu kikubwa ambacho leo anakisisitiza ni kwamba adui wa mwanamke.
Kioo cha jamii hiyo inakuja kama package yake, yani kwa sababu ni maarufu na vitu vingine nikubaliana navyo kama mzazi. Kwa hiyo nilishajiset tangu mwanzo kama hivi vitu vipo, nikubaliana navyo na maisha yaendelee.
Sawa, okay, huko kwenye mitandao najua una page yako ya Instagram na mara nyingi tunakuona namba ambavyo ukiingia kwenye mitandao ukiona watu wanamwataki mwanao, kuna namna ambavyo inakuumiza kwamba watu, kwa nini mwanangu, kwa nini mwanangu?
Kama mzazi vinauma sometimes, lakini unashukuru, alhamdulillah, maisha yanaenda. Yeah, unashukuru tu Mungu sababu kila kitu unaweka Mungu mbele. Mi kitu ambacho naamini Mungu mbele. Yaani hata mtu kama anakutukana, unajiuliza why ananitukana? There's something inside. Yeah, labda kuna chuki, labda kuna kitu anakiona kwa Hamisa. Hawezi tu mtu kurupuka kumtukana mtu hakuna sababu. Lazima kuna kitu anakiona ndani ya Hamisa. Labda akifanya vile basi ataanguka kama hivi. Lakini mimi naamini Mungu mbele. Kila kitu ni Mungu.
Kwenye hekaheka za harusi nakumbuka kwenye interview yako moja ulisema kwamba Hamisa alivyopatana na Azizi, Azizi alikwambia kwamba mama, mimi nataka kuwekeza Tanzania, na watu wakasema Azizi kila kitu anamwambia mama mkwe. Pengine walichanganya labda ukaribu wa mama mkwe na Aziz Ki mwenyewe. Ni kwamba Azizi amekuwa comfortable kwako kama mama na kuelezea vitu tofauti tofauti, au ni hiyo tu kwamba alikwambia tu anawekeza Tanzania?
Tofauti ya Azizi na yani tofauti yangu mimi na watu wa mama wengine, Azizi simchukulii kama mkwe. Azizi ni mtoto wangu. Nilimpokea Azizi kama mtoto. Yaani kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi na mtoto mmoja kaniongezea wa kiume. Kwa hiyo nimpokea kama mtoto. Kama mtoto we have to talk. Tunaongea kila kitu. Yeah.
Okay. Sawa, mama, samahani kwenye hili kama nitakuwa nakukera.
Yeah.
Kwenye harusi ya Hamisa viliibuka vimaneno vingi sana kwenye mitandao. Watu walianza kudai kwamba mama yake na Aziz Ki alikuwa anazungumza haelewi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na harusi ile. Wewe kwa upande wako ulivyokuwa unaona vile vimaneno ambavyo vinadai kwamba yule ni mama yake na Aziz Ki, wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Mimi sijaviona baba. Mimi peji yangu nadhani mnajua, naingia kwenye peji yangu nafanya kitu napeleka kwenye peji yangu na wale watu ndio follow ndio naingia, vitu vingine waga siangalii. Na nikiona kitu chochote ambacho kinaenda tofauti na mimi huwa na try kuignore. Kwa niko hivyo. So kuna vitu vingi sioni. Watu wengine wananidisia kwa
Recently kulikuwa na story kuhusiana na Rushaynah na kile alichokizungumza kuhusu Hamisa, na tukaona kuna screenshot ilikuwa inasambaa kwamba anamuomba msamaha Hamisa na anasema kwamba mama alinipigia simu na Mwijaku alinipigia simu. Ulizungumza na Rushaynah kuhusiana na kile
Sitaki kuliongelea hilo. Naweza kupata next question ili niondoke?
Yes, unaweza. Kwako mama, ni mama ambaye una wajukuu zako ambao unaona kabisa wako kwenye maisha ya watu maarufu. Wewe ni maarufu, mwanao ni maarufu. Unatamani waje kuwa kwa namna gani? Yaani wakae mbali na mitandao au hata wakiwa mitandaoni unahisi wamefuata roho ya bibi yao?
Wajukuu zangu kwanza namshukuru Mungu alhamdulillah, ni watu wana akili sana. Wanajitambua, especially Dylan. Dylan ana akili sana. Yaani anaweza kukaa naye kuongea naye kwa sababu labda unaongea na mtu wa miaka 40 30. Kwa hiyo najua wenyewe watachoose njia wanayotaka sahihi, kwa sababu nawaamini. Yeah, nimewalea vizuri kwa sababu muda mwingi nakaa nao mimi.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao najua watakuwa mbele, watachagua wenyewe, watakuwa maarufu ama watakuwa mtu kama Fantasy sidhani kama atakuwa maarufu.
Ni mtu ambaye apende.
Dylan anaweza, Fantasy sidhani. Dylan labda, lakini sioni kama kuna mtu kati yao anataka maarufu. Nadhani ni watu wanataka concentrate na maisha yao mengine.
Okay. Mama, kwa kumalizia tu, niliona comment yako unamjibu.
Hopefully ni la mwisho.
Okay.
Okay, sawa.
Niliona comment yako unamjibu mtu alikuuliza, nimeona kama umepungua, ni kisukari mama, mtu ambie, ukamwambia nimefanya surgery, nitawapa namba ya daktari na sitaki niulizwe tena. Ni aina gani ya surgery uliyofanya?
Nadhani nilijibu pale na niliwaambia na nitafanya interview kwa ajili ya kuelezea hilo, sio leo. Leo nimekuja kwa ajili ya kusupport wanawake wenzangu.
Lakini muonekano huu ni kutokana na surgery uliyofanya.
Nimesema nitaangalia next time.
Okay.
Sorry.
Hapo hapo mama, nikupongeze pia kwa kuhudhuria pia leo siku ya Huba Huru. Ni event ambayo pia imehusu akina mama. Kama mama ambaye una mtoto ambaye ni star, anazungumziwa kwa mambo mazuri na mabaya pia, neno moja kuhusu watu ambao wanamzungumzia mwanao, na kama mama ambaye mwanao ni star pia, vitu gani unaga unachukulia hasa unapoona vitu vinaenda against tofauti kuhusu mwanao?
Mi kwanza wasichana naambia wafanye kazi.
Naam.
Tuache, waache maneno maneno, waache shortcut. Tufanye maneno. Unajua watu ambao hawamjui Hamisa ndio wanamuongelea kwenye mitandao. Watu wanaomjua Hamisa, Hamisa ni mwanamke hodari, mwanamke anayefanya kazi.
Sawa kabisa.
Kwanza mimi mwenyewe na mwanangu niko very proud. Sio kusema na nani kwa sababu ni mtoto wangu. Yaani Hamisa akipewa kazi anafanya kazi.
Ya kweli.
Labda mngeweza hata kuuliza kwenye makampuni ambayo amefanya nao kazi. Yuko ni mtu ambaye ameconcentrate na kazi, hana longolongo. Alafu kitu kingine, Hamisa ana rafiki mmoja tu. Leo labda niwaambie.
Okay.
Hajawahi tangu amekuwa maarufu, hajawahi kuwa na rafiki wa pili. Ana rafiki huyu anaitwa Bambina.
Moja.
Nendeni Instagram yake inaitwa Bambina Me. Huyo tu ndo rafiki yake ambaye anaweza kuja nyumbani kwetu akalala akaamka kama nyumbani kwao.
Ehe.
Hajawahi kuwa na rafiki mwingine. Ana rafiki huyu anaitwa Bambina Me.
Kwa maana hiyo kwamba Rushaynah hakuwa shoga yake
Sitaki kuongelea hilo, nimewambia Hamisa ana rafiki huyu.
mmoja.
Juzi alizungumza yeye mwenyewe akasema kwamba watu wampumzishe basi, kwa sababu amekuwa akimsema sana na mara nyingi alizungumza hicho kitu.
Wewe ukisema wewe sitaka upumzishwe.
Kama mama pia huko unamshauri nini hasa unapopitia situation kama hizo?
Yeah. Subra, subra, kila kitu kinapita. Alafu kama mitandaoni vitu ni siku mbili siku tatu wameshamsahau watu.
Okay. Ah.
Basi mama ukapumzike.
Okay, nashukuru sana.
Nashukuruni sana sana sana,
Na.
Asante.
tumeshika.